Manara acharuka, tumewabamba, wamepeana magoli. Naam, asante sana mtazamaji wa Spotika Online TV kwa kuendelea kuwa sehemu ya familia hii ya habari za michezo na burudani. Habari kubwa ambayo tunakuletea wakati huu ni kuhusiana na kile ambacho amekizungumza ndugu Haji Sunday Manara kuhusiana na mchezo ambao ule umemalizika muda mchache ama masaa machache yaliyopita kati ya Coastal Union dhidi ya Simba, mchezo ambao umepigwa katika uwanja wa Mkwakwani kule jijini ama mkoani Tanga na kushuhudia vijana wa Coastal Union wakipigwa mabao 3-0, mnyama Simba akiondoka na alama nyingine tatu muhimu akifunga Coastal Union na kupaa mpaka kileleni mwa msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara. Sasa baada ya ushindi huo muhimu, Haji Sunday Manara ametoa tamko zito akisema wamewabamba, ni kama vile Simba na Coastal wamepeana magoli huko Mkwakwani Tanga. Sasa nikukumbusha tu ya kwamba majira ya saa 10 leo hii Jumamosi kulikuwa na mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara kati ya Coastal Union ambao waliwakaribisha Simba katika mchezo huo wa mwendelezo wa ligi kuu soka Tanzania bara ambao umeshuhudia Simba wakiibuka na ushindi wa mabao 3-0. Moses Phiri, nyota huyu wa kimataifa wa Zambia akiweka kambani mabao mawili, huku Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka, watu ambao wanapenda kumwita pia football brain, yeye akiwa ameweka kambani bao moja, lakini pia akiwa ameasisti bao moja. Simba sasa kufuatia ushindi huo wamepaa mpaka kileleni mwa msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara wakifikisha alama 34 wakiacha Yanga katika nafasi ya pili na alama zao 32, huku Azam FC nao wakisalia katika nafasi ya pili na alama zao 32. Ikumbukwe kuwa Simba wamecheza michezo miwili zaidi ya Yanga baada ya mchezo wa leo. Yanga wanacheza kesho Jumapili kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa wakikaribisha Tanzania Prisons. Sasa kufuatia ushindi huo ambao wameupata Simba, Haji Sunday Manara kama kawaida yake kupitia akaunti yake rasmi ya mtandao wa kijamii wa Instagram aliweka caption na picha ama video, kipande cha video ambacho kinaonyesha ni kijembe kwenda kwa watani zao wa jadi Simba. Picha ama video ambayo aliipandisha ilikuwa ni video ya mtu ambaye anaonekana kuwa na asili ya Uhindi hivi, akiwa ni kama vile alialikwa kwenye sherehe, lakini akawa anachukua wali ule ama tunasema biriani ile na kuiweka kwenye mfuko akitaka kuondoka nayo kabla ya kubambwa na wenyeji wake ambao walikuwa wanamchukua picha. Kisha kwenye caption akaandika tumekubamba, not in your brain ama NB, safari hii mtu na shangazi yake hawajapeana upatu wa 77 au 88, halafu wala hutasikia albadili wala zindiko, akikumbushia kile ambacho kimewahi kutokea cha viongozi ama baadhi ya watu wa Coastal Union kutaka kusoma albadili kufuatia kupoteza mbele ya Yanga. Asante sana kwa kuwa sehemu ya familia hii. Asante kwa kuendelea kufuatilia contents mbalimbali ambazo zinaletwa hapa hapa Spotika Online TV. Kama bado haujawa sehemu ya familia hii, unaweza ukawa sehemu ya familia hii kwa kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini. Lakini kama tayari umekwisha kubonyeza alama nyekundu na kuwa sehemu ya familia hii, basi unayo nafasi ya kuwa wa kwanza kupata taarifa mpya kila ambapo zitakuwa zinapandishwa kwa kubonyeza alama ya kengele ama ku turn all notification on. Lakini wakati huu unayo nafasi ya kuendelea kushare na kulike contents mbalimbali zinazoletwa hapa hapa Spotika Online TV.